Niweke chakula juu ya meza, ndio hata chakula isipopatikana maisha ziendelee, tuendelee maisha zetu kama kawaida, sawa?
Kwa miaka 5 Jacob amekuwa akisimama na watoto wanaotoka katika jamii maskini, hasa katika vitongoji duni jijini Nairobi kwa kuwapa chakula.
So fikirieni vile tunaweza fanya.
Hata hivyo, janga la corona limesababisha idadi kubwa ya watoto wanaohitaji msaada wa chakula kuongezeka baada ya watu wengi kusimamishwa kazi.
Tutatoka pamoja. Lengo kubwa ni kwamba wazazi wamekuwa na shughuli mingi sana za kutafuta that wanasahau wazazi watoto wao. So sisi kama organization tuliingia kuziba hiyo pengo ambayo iliachwa na wazazi, na tunachukulia watoto kama wetu.
Jacob anasema huenda wakalemewa kuwalisha wasiojiweza baada ya idadi hiyo kuzidi kuongezeka kutokana na janga la corona.
Na pia tukule matunda. Tunapokula matunda tuna boost immunity yenu. Sawa sawa. Si nyinyi peke yenu, hata kwa sasa mdhamini wetu hawezi akapatiana pesa ya kulisha watoto wote ambao tuko nao katika program. Tunge hope kuendelea nao zaidi, lakini ni kama hata izidi kufanya kwa muda mrefu, kwa maana tunakosa pesa ya kuweza kuwalisha. So labda wiki zingine mbili ama moja hivi tutakuwa tumefunga mpango huu wa chakula.
Hali ngumu ya maisha kutokana na corona imewaathiri wengi kisaikolojia, japo sasa wamelazimika kutegemea misaada ya watu binafsi. Wengi sasa wanapendekeza mashirika hayo kuwawezesha ili siku za usoni wajitegemee.
Pia wakiendelea kutupatia hii msaada, lakini pia ningeomba kwa maombi yangu ili watafute njia ingine ile, kwa sababu ukipatia mtu chakula maybe siku 2 amekula imeisha, lakini angetafuta njia ingine at least ya kusustain mtu, at least hata kama hiyo hakuna chakula, anaenda mahali fulani anapata kitu fulani, ili ndio imsustain for a period of time, not even hii wakati wa corona tu peke yake, 'cause changamoto bado hukuja.
Maelfu ya wananchi wanashindwa kujitafutia riziki kutokana na masharti ya kupambana na virusi hivyo.
Hii chakula japo kuna watoto wengi sana, na hata saa hizi kuna wengine nilisahau. Precious kidogo amepotea kwa maji, sikuwa namuona.
Zainab Awuor amepoteza ajira na wanaoumia zaidi ni watoto ambao wanamtegemea kwa chakula, na sasa hana budi ila kutegemea msaada unaotolewa na Wasamaria.
Tuna appreciate hiyo yenye tunapata. Tunawashukuru sana kwa hiyo concern wako nayo na watoi. Alafu tuna share pia at home na ni poa, inatusaidia.
Wakazi wa jiji la Nairobi wasiojiweza wamekuwa wakitarajia msaada wa kifedha kutoka kwa serikali kuu baada ya Rais Kenyatta kutangaza kuwa serikali imetoa jumla ya bilioni 8 kuwasaidia wasiojiweza.
Oh, no,
Hata hivyo, haikubainika vigezo vilivyotumika kuamua kuhusu familia zinazostahili kupokea msaada na kiwango cha fedha watakachopokea, kwani bado Wakenya wengi wanalalama kuwa hakuna msaada wowote wamepokea kutoka kwa serikali kuu.
Joshua. Nitoka. Habari ya leo. Tembea huko kidogo.
Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Pole.